Mara baada ya ushindi muhimu kabisa wa bao 4-0, wanaendelea kutoa maoni yao na tumekutana hapa na mrembo wa Young Africans Kaylin. Bwana, umependeza kama kawaida, hauna baya bwana.
Kawaida yangu. Asante. Obvious.
Goli 4-0 sio story kubwa nadhani, licha ya kwamba mmeanza kwa goli moja moja nyingi, lakini mimi nianzie hapa. Technically umeuangalia mchezo. Maxi Mpia Nzengeli ametangazwa kwa mchezaji bora wa mechi. Wengi wamemzungumzia Babu Kaju. Aziz Ki amekichafua sana leo. Kwako wewe mchezaji bora wa mechi ni nani?
Alikuwa ana deserve Maxi Mpia Nzengeli without doubt. Tunamuona kabisa katika matukio ambayo kwenye zone ya 18 90% Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na pia. Why not asiwe mchezaji bora? Kwa leo sina doubt na best player. Tuongelee kwenye kikosi leo. Niliwaambia Gamondi ni kati ya mamasta wakatili sana. Ukija bila heshima atakugawia bila idadi.
Ukija bila gadi gawa wewe.
Mimi nasema ukija bila heshima atakugawia bila idadi. Achana na gadi. Tunaangalia Pamba Jiji walishuka bila heshima. Dakika mbili za mwanzo walituheshimu. Baada ya dakika tatu wakatudharau. Tukasema okay, mmefunga booster, sisi tuta time 3. Ndio kilichotokea. Last interview nilisema kumchezesha Aziz Ki pamoja na Chama ni kosa. Wale ni maball carriers na ni fighters. Hakuna mtu anataka kutumwa. Leo Gamondi alhamdulillah katusikia. Tunaona kabisa mabadiliko yametokea. Mbaya zaidi ya mshtuki. The tank kiungo yupo juu, sio sabu, yupo juu. Khalid Aucho hawashtuki.
Washtuki jabusa hata jezi, yani hajafanya hata warm up.
Yupo juu. He just enjoyed the ball. Kwa tukawaambia Master Gamondi akebewi. Wewe ukisema una fulani, sisi tunawaambia tuna time 3.
Lakini wamesema mmesubiri mpaka wawe pungufu.
Wao tuliwaambia, unajua ladha point 3 ndani ya goli moja? Hamna, mmeishiwa. Vipi kuhusu mechi ya Dodoma? Vipi kuhusu mechi ya Dodoma?
Dodoma Jiji.
Goli moja, point 3. Wakapiga kelele Dodoma nzima. Kidogo wakamatwe. Kelele mji mzima. Tukawaambia ligi kuu msimu huu ni bora. Kila upcoming team anataka kuwa bora mara mbili ya kiwango cha timu anaocheza nayo. Tunarudi kwa Ken Gold, alikuwa robo ya kiwango chetu. Tunarudi kwa Kagera Sugar. Misimu miwili alikuwa anatusumbua, lakini this time tumeambulia goli 2 point 3. KMC vipi? Last season tuliwapiga 5. This season tumeambulia 1. Hakuna timu inataka kuingia kufedheka chini ya Young Africa. Leo tutakuja kucheza na Pamba Jiji, hajatuheshimu. Na nilisema last interview, tukianza kurudi kwenye mfumo hatutaki kelele. Oh, tawi lao. Oh, GSM. Oh, drinking water. Hatutaki. Kama kuifunga tawi ni rahisi, kesho acheza na Coastal. Tunajua ni tawi lao, washinde na wao 4.